Kwanza nililoulizwa na Kusaga kwamba kwa nini mlipeleka tochi au taa kule ndani, akasema labda je, nyie ni manabii? Naomba nisije nikawekwa kwenye kundi la manabii waongo. Mimi sio nabii wa uongo. Ila tochi au taa zilipoletwa pale, mimi nimekaa sehemu ya reception pale chini Golden Rose. Wakati watu wanapeleka tochi wakasema isije katoa kilichotokea Arusha, wilaya ya Arusha mjini. Wakati wanapeleka ili watu wakamulikiwa kule, tayari tuna taarifa kwamba simu ya katibu wa kanda ya kaskazini inatumika kuwamulikia watu kupiga kura, yani kutiki kura. Kwa hiyo katibu anazuga kama vile anaangalia pembeni hivi, wao anakumulikia utiki sehemu ya jina la mtu. Kwa hiyo sisi tulipeleka tochi kwa sababu inawezekana kuna mwanga hafifu kule ndani. Kwa hiyo mimi sio nabii wa michongo na sina unabii, lakini tulichoambiwa na wagombea wetu kule ndani ndicho kilichotokea, na mkitaka kuamini watafuteni wagombea wetu, kwa sababu tulikuwa na timu ya mwenyekiti wetu alikuwa kwetu, ambayo tulikuwa tunamuunga mkono na katibu na mabaraza. Waulizeni kwamba kinachosemekana kwamba watu walikuwa wanamulikiwa kupiga kura ni kweli ama kuya ni mtu wa propaganda. Hicho ndicho kilichotokea na ndio maana tukatafuta tochi. Lakini reference ya pili, wakati inafanyika uchaguzi wa Arusha mjini, taa ilizimwa. Kwa hiyo anachokisema Lema watu wanaenda kwenye switch. Kwanza nashukuru wanaendelea kunisanua kwamba kumbe alikuwa na mikakati ya kuwapeleka watu kwenye switch. Na kuna hamasa moja mweupe hivi, somebody jina lake linaanza na NN, sijui ni Nuru, sijui ni Nuhu, ndiye aliyetumika kwenye switch. Na wakitaka nitaweka wazi ushahidi.
Mimi na maswali mawili. La kwanza, umevuliwa wanachama. Je, taarifa hizo unazo na utakubaliana nazo?
Nashukuru.
Lakini la pili, Lema mnasema ni muongo. Na kama ni muongo na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, ni sahihi watu wakiamini taarifa zote alizowahi kuzitoa kabla pia ni za uongo? Kwa sababu tabia ya uongo zote ni
Labda nikusaidie. Naomba nikusaidie.
Naomba pia ujibu kwa haraka.
Mimi sijavuliwa wanachama, maana siwezi nikavuliwa wanachama kwenye social media. Naomba tutambue CHADEMA ni taasisi na ni taasisi iliyosajiliwa kisheria, ni taasisi ambayo ina taratibu zake za kufanya kazi. Kwa hiyo mimi sijavuliwa wanachama kwenye social media na kuna taratibu za kunivua wanachama. Mimi ni mwanachama wa CHADEMA mwenye kadi ya usajili 404261. Kwa hiyo mimi ni mwanachama. Lakini pia pengine unasema tusimwamini Mheshimiwa Lema,
Sababu ni muongo.
itakuwa ni ajabu ukiniambia leo tusimwamini kwa alichosema kwetu. Mimi naongelea alichosema kuhusu mimi kwamba alichokisema ni uongo, lakini unaponiambia mengine ya nyuma niseme, nitakuwa ni mtu wa ajabu kuingilia mambo mengine aliyosema. Mfano kwa kusema Kolumba kwamba Kolumba sio mweusi, sio mweupe, ni mweusi, mimi nikasema sio, wakati wewe ni mweupe. No, usinipeleke, ngoja.
Yapi sasa watu wanapaswa kumwamini?
Watu wanapaswa kuamini ukweli na sio propaganda.
Kwa Lema wachague lipi la kuamini?
Walichokifanya leo Lema kipindi hiki ni uongo mtupu na ni propaganda, na ametaka kuwadaa watu kwa sababu timu yake alitaka ishinde, na ndio kimefeli.
Wazee, inatosha. Njoo basi. Inatosha.
Hakuna ukweli wowote ule kwamba tulifanya kikao chochote kile na either RC au RPC au RCO au CCID Bwana Mahita. Kilichotokea pale ni baada ya zile kashikashi zilizotokea ile siku, polisi baada ya kupata taarifa wamekuja baadaye tena watu wakiwa wameshapigwa. Kwa mfano wamekuja Boniface akiwa tayari ameshapigwa. Polisi wamekuja, kuna aliyekuwa kiongozi wetu wa kata ya Sekei anaitwa Hamisi Kidoleso amepuliziwa spray ya pilipili machoni, ndio polisi wanakuja. Sasa ni aibu kuona Lema anasema kwamba sisi tulipanga na polisi na polisi walifika pale kabla fujo hazijaanza, wakati polisi wamefika pale tayari fujo zimeshatokea na watu wameshaumizwa.
Na katika hali hiyo hiyo wanasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na vyama vya upinzani vinatafsiriwa kama ni vyama vinavyoweza kutoesha amani.
Swali langu
Na hayo matendo ya kupigwa, kumwagiwa pilipili yanaashiria kwamba kulikopo hakuna amani, uvunjifu wa amani. Watu wataendelea kuwa na imani na chama chenu na nyinyi pia kutokana na yale matendo.
Labda utambue jambo moja. Kitu kilichofanywa pale hakikufanywa na chama. Amefanya mtu mmoja yeye kwa binafsi yake na kwa matakwa yake yeye na kwa sababu zake ambazo anazifahamu Yeye mwenyewe, lakini sio chama ambacho kinaweza kikafanya au kikaagiza vitu vya hovyo namna hiyo.
Mlikuwa mnalalamika pale kwenye zile video zinazoonekana siku ya tukio kwamba sisi ni CHADEMA kwa CHADEMA, hatupaswi kufanyiana hivi. Sasa kama nyinyi mnaweza kufanyiana hivyo, vipi kwa wananchi mkipewa dola?
Aliyefanya hilo, narudia tena, ni mtu mmoja aliyewaagiza watu wake ambao anawagharamikia yeye na kuwalipa yeye kuja kufanya fujo na sio chama.
Lakini mlikuwa mnasema sisi ni CHADEMA kwa CHADEMA.
Ni mtu mmoja aliyekuwa amefanya hayo matendo na sio chama.
Kwa sasa wananchi waliotafsiri vile, mnawaambiaje juu ya amani na CHADEMA
Wananchi wa Tanzania wajue kwamba CHADEMA ni chama ambacho kinaendeshwa kwa misingi ya demokrasia, kikiwa kinahitaji kuisimamia demokrasia ya kweli na amani ya taifa hili. Mtu mmoja ambaye anaweza kukiharibu chama, sifa yake huyo ni wa kupuuza na kuweka pembeni, lakini misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni hiyo ambayo nimekuambia.
Mimi na swali kwamba mnafanya swali la tatu hajajibu.
mnajisikiaje kile mlichotabiri siku ya tukio wakija?
Ngoja basi. Swali la tatu hajajibu.
Naam.
Swali la tatu hajajibu.
Nilikuwa nasemaje?
Kwa nini msikae vikao vyenu vya ndani mkajadili haya?
Asante. Kuhusiana na swala la kukaa vikao vyetu vya ndani, ni kweli sisi pia tunaona ni busara, lakini ilikuwa ni busara zaidi kwa mwenyekiti wetu wa chama ngazi ya kanda kuelekeza kwamba tuitwe kwenye vikao vya ndani au twende kwenye vikao vya ndani tuweze kujieleza na kujua kwamba tatizo ni nini. Kwa hiyo hili la kukaa kwenye vikao vya ndani ya chama, mtu wa kwanza kabisa kukiuka ni mwenyekiti wa chama kanda ya kaskazini Bwana Godbless Lema, kwa sababu yeye ndo alikuwa na wajibu wa kutuita kwenye vikao vya ndani ya chama na sio kuwaita nyie na kuongea maneno ya hovyo ambayo ameongea ambayo yanamuondolea heshima yake yeye mwenyewe.
Basi tunaambia kwa kuya.
Ngoja ngoja ili aliongea huyu.
Twende kwa kuya.
Nani hajaongea?
Twende kwa kuya bana, ngoja.
Boni hajaongea kabisa.
Anaongea, tunamalizana naye afu tumalize.
Basi kama atalijibu huyu, lakini aliongea huyu.
Wewe unasema nani zungumza naye pembeni nani?
Sawa. Ni swali ambalo lilianza nalo, nataka nimuulize.
Soko. Ni kweli mmetumwa na Chama cha Mapinduzi kuzungumza, lakini pamoja na hayo ameagiza mfutwe wanachama kwa sababu ya nidhamu yenu mbovu. Sasa inaonekana Lema ni mwenyekiti wa kanda. Kwa nini sasa nyinyi mnabishana mwenyekiti wa kanda badala ya kufuata kanuni na katiba inavyoeleza kwamba mtu akikosea anapaswa kufanya? Kama mlijua kwamba amekosea, kwa nini msingefuata utaratibu katika haya?
Kuna Kiswahili kinasema hivi, mwenzako akiwa anacheza mpira nje ya uwanja anaweka ucheze huko huko nje ya uwanja. Kumzungumzia mwenyekiti wa kanda si sawa, lakini na yeye kumzungumzia ama kuizungumzia ofisi ya katibu mkuu si sawa. Kwa hiyo kama mimi kumzungumzia Lema nimetumwa na CCM, yeye anayezungumzia ofisi ya katibu mkuu, basi tuseme ni zile hela ambazo zilizungumzwa anachukua kwa mtoto wa kigogo fulani ndio zinampelekea anazungumzia ofisi ya katibu mkuu. Na sisi hatutamuacha achafue ofisi ya katibu mkuu, ofisi ambayo inaongoza nchi hii na wananchi wanakiamini CHADEMA, alafu tumtazame Lema tu. Hatuwezi kabisa.
Ukiongea na naibu katibu mkuu yeye anasemaje? Maana tumeambiwa na rafiki yake.
Huo urafiki ametunga. Mimi sijaongea na naibu katibu mkuu na naweza nikawatolea print out ya mawasiliano yangu, muangalie hizo tarehe anazungumza kama nishawahi kuongea na naibu katibu mkuu.
Na wala sio rafiki yako.
Naibu katibu mkuu na mheshimiwa kama naibu katibu mkuu, na nimekuwa katibu mwenezi, lazima tunafahamia, lazima tunazungumza tukikutana, lakini sio huo urafiki ambao Lema aliuainisha. Huo urafiki ametunga baada ya hasira za kupigwa Manyara, akaja akatumia mavitu yake anayetumia, akaja kwenye vyombo vya habari akaanza kuropoka.
Ni kweli siku hiyo
Ikitokea umefutwa utachukua hatua gani? Na wenzako wamefutwa, kuna hatua zote utachukua?
Hii katiba ya chama inaelekeza namna ya kumfukuza mtu uongozi. Kuna taratibu zake: kuitwa, kuhojiwa, kwanza kuitwa, kupewa tuhuma, kuhojiwa, kupewa muda, kurudi, kuomba radhi ama kukubali kosa. Hivyo vitu Lema ameagiza kama nani? Pale ameongea kama Lema. Rudini kwake mwambie Lema, hayo uliyoongea umeongea kama kamati tendaji ya kanda au umezungumza kama Lema? Kama ameongea kama Lema, mimi hayo siwezi kuyajibu. Lakini kama kuna kamati tendaji ya kanda iliyokaa ikatoa maagizo kwamba sisi tufukuzwe, na naamini kama kamati tendaji ya kanda ilikuwa imekaa kwa mujibu wa katiba, mtu ambaye angetakiwa kutoa hayo maagizo ni Yosefa Komba, makamu mwenyekiti wa kanda, ambaye kwa mujibu wa katiba ndio mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya kanda. Kwa hiyo mimi naamini hizi ni porojo zake tu kutokana na vitu alivyokuwa amevitumia. Sio kanda imetoa maagizo.
Sawa, yeye katoa hayo maagizo.
Na nyinyi mnachukua hatua gani kwa kile ambacho mnaona hakifanyi sawa kama mwenyekiti wa kanda, kama wanachama, kwa kusimamia hiyo katiba?
Sisi hatua tunayochukua tu ni kutimiza wajibu wa mwanachama.
Ambao ni upi?
Wajibu wa mwanachama ni kukilinda chama hiki kwa namna yote ya uonevu, ukandamizaji na udhalilishaji na ubaguzi, ambaye hotuba yake ya Lema ukumbini nimesema ilijikita kwenye ubaguzi nguvu zote.
Kama hiki chama mnaona hakifai kwa sasa, kwa nini msingehama angalau mkaenda ACT, kuna CCM, kuna kwingine?
Mkaenda ACT Wazalendo?
Labda nikwambie kitu kimoja. CHADEMA haina shida Arusha mjini, wala CHADEMA haina shida mkoa wa Arusha, wala CHADEMA haina shida nchi nzima. Kuna shida, kuna tatizo la watu watatu wameingia CHADEMA ambao wanafanya kazi kwa kurimontiwa na wanaowatuma. CHADEMA haina shida. Sasa ukijenga nyumba yako nyoka akiingia, haipaswi ukimbie nyumba. Unatoa nyoka unaishi. Kwa hiyo hiki tunachokifanya ni kuhakikisha hawa waliotumwa, ikiwemo Godbless Lema, ikiwemo Amani Golugwa, ikiwemo na huyo mwenyekiti wa mkoa Mungure, wanakiacha hiki chama salama. Chama hiki kinakuwa na upendo ule wa CHADEMA wa 2010, 11 mpaka 15.
Kuna maelfu ya wanachama Arusha, lakini mnaonekana watatu ndio mnalalamika. Hiyo inamaanisha nini?
Kolumba umekuwa na maswali mengi, lakini nikwambie tu. Nimetoa mfano wakati naanza mazungumzo yangu, nikasema watu wengi wamejenga mentality Lema ndio CHADEMA Arusha. Lema sio CHADEMA Arusha. Lema ni mtu. Ndio maana Lema alienda Canada akakaa, chama kiliendelea. Matamko, watu watuendelea kutoa matamko ya Mbowe sio gaidi, Lema hakuwepo. Sasa wanachama wengi ikiwemo na wewe na mwandishi wa habari kama wewe, mnaamini kwamba mtu akimsema Lema huyo mtu anatakiwa kufukuzwa. Sasa ndio maana wanachama wengi wanapita kwenye maumivu, hawaongei kwa sababu wanaogopa kwa vitisho vya Lema vya kwamba Mbowe ni kaka yangu. Mbowe sio kaka yake Lema ili Lema haribu chama. Sasa wanachama waoga hawezi wakazungumza. Sisi ambao tumeshavuka level ya kutishwa hatuogopi kusema ukweli. Ndio maana sisi tunamvaa ili tukiponye chama.
Hata hayo nayo yazungumza, huoni kama una
Swali langu Boni kwamba kuna urafiki wa mashaka uliotilia hapo kati ya Gambo ambaye ni mbunge wa CCM na Lema. Inaathiri vipi? Yani umetolea kwamba wanakutana kwenye vikao, na inaathirije ujengaji wa chama kwa kuwahusisha wote wawili hao wakiwa marafiki? Kuna changamoto gani? Mbona wewe ni rafiki na naibu katibu mkuu haijaonekana kama tatizo?
Swala la Gambo unalolizungumzia, vikao vyao huenda mimi niseme tu hicho kikao cha kanisani, mtoa taarifa aliyenipa taarifa aliona mkao waliokuwa wamekaa. Sasa huenda alikuwa anampa maelekezo kazi alizozifanya Arusha, alizoacha Gambo aendelee au nini, sijui walichokuwa wanapanga, lakini kama walikuwa wanapanga kwa ajili ya kukiumiza chama Arusha mjini, basi chama kitakuwa atakiacha chama kwenye hali mbaya. Nadhani mnajua kabisa kwamba Lema kuondoka kwa Msigwa hajafurahi na hataki kuondoka kwa hasara kama Msigwa. Lema anataka kuondoka kwenye hiki chama akiache kwenye maumivu makali, ambapo sisi wanachama kindakindaki wa fia chama tutakilinda hiki chama kwa gharama yoyote, kuhakikisha hata kama Lema anaondoka atakiacha salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.